Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Ahbabi al-kiram, tukiendelea na somo letu la ulumul Quran kupitia kitabu cha Nafahatun min Ulumil Quran cha Sheikh Muhammad Ahmad Ma'bad katika mlango wa Alfarqu baina tafsiri wa ta'wili, sahifa ya 151 katika tabii ya maktaba Tayyiba. Na tumewahi kusoma hapo nyuma kuhusu tafsiri na tawili, maelezo yake. Sasa tofauti kati ya hizi mbili ni gani? Alfarqu baina tafsiri, upambanufu baina ya tafsiri na tawili ni gani? Different between interpretation and description ama explanation. Tofauti kati ya tafsiri na tawili. Sin sual, ma huwa alfarqu baina tafsiri wa tawili, ni upi upambanufu ama chenye kupambanua na kutofautisha kati ya tafsiri na tawili? Jim jawab, alfarqu baina tafsiri wa tawili mawdhi'u khilafin baina alulamai, tofauti na upambanufu kati ya tafsiri na tawili ni sehemu yenye ushindani kati ya wanazuoni, wamekhtalifiana. Wanastakhlifu laka azizi alqari, na tutakufanyia kondo, tutakutolea kondo, yani tutafanya maneno mafupi yaliyo masafi kwako wewe mpendwa msomi ama msomi mpendwa. Azizi alqari ina maana ya mtukufu msomi ama msomi mtukufu. Tutakufanyia kondo ama tutakutolea usafi wa maneno. Ahamma al-arai indahum, muhimu zaidi ya maono ama ya maoni ama ya rai, indahum, kwa wao wanazuoni. Bima yatanasabu maa hadha almukhtasari, kwa ambayo yatanasibiana hayo maoni yao pamoja na hunu mpetopeto, pamoja na hunu mfupilizo. Kupetapeta ni kitu kufupiliza. Awalan, mwanzo, yani mwanzo, idha thabata anna ta'wila huwa tafsiru lkalami wa bayanu ma'nahu, pindi itakapothubutu ya kuwa ta'wili huwa tafsiru lkalami, maana yake ni kufasiri maneno, wa bayanu maanahu, na kuyabainisha kuyapambanua maana ya maneno. Fatawilu watafsiru ala hadha almaana mutaqaribani au mutaradifani, basi tawili na tafsiri kwa maana haya yatakuwa ni maneno mawili yenye kukurubiana, mutaradifani, na yenye kupakiana, kutukuana, kubebana. Wa min hadha almaana, na kupitia maana haya, kutokana na maana haya, wa hadha alqawli, na neno hili, wa hadha alqawli, na kupitia pia maneno haya, da'watu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam libni Abbas, ndiyo panao dua ama maombi ambayo ni ya Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie, libni Abbasin, kumwombea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, biqaulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa neno lake Mtume rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, alipoomba dua kumwombea Ibn Abbas, Allahumma faqihu fi ddin, ewe Mola, faqihu fi ddin, mfahamishe Sayyidina Abdullah ibn Abbas katika dini, Waallimhu ta'wila, na umjuze umfundishe ta'wil, yani tafsiri ya maneno na upambanufu wa maneno, ikiwa yakusudiwa maneno ni Qur'anul Karim. Thaniyan, ya pili katika rai na maelezo ya wanazuoni kuhusu tofauti ya hizi mbili, tafsiri na ta'wil. Wa idha thabata anna ta'wila huwa nafsul muradi bil kalami, na pindi ikithubutu anna ta'wila, ya kuwa ta'wil huwa nafsul muradi bil kalami, ndio ile ile inayokusudiwa kwenye matakwa ya maneno. Huwa nafsul muradi, ndiyo nafsi ya matakwa, bil kalami, kwenye maneno, ni ile ile inayotakikana kwenye maneno, ndiyo maana ya ta'wili. Ikiwa ni hivyo, fatawilu talabi huwa nafsul fi'li almatlubi, basi kutolea ta'wili atwalabi, takwa ama matakwa, huwa nafsul fi'li almatlubi, ndiyo nafsi ama ndiyo yenyewe ya kitendo chenye kutakikanwa, ndio hicho hicho chenye kutakikana itakuwa kukielezea chenye kutakikana ndiyo kule kule kufanya kitendo cha kutafuta chenye kutakikana. Wa ta'wilu lkhabari, na kuitolea ta'wili khabari, huwa nafsu shay'i almukhbaru bihi, huwa nafsu shay'i almukhbari bihi, ndiyo nafsi ama ya kitu chenye kutolewa habari, yani ndio kutolea habari kwenyewe. Fa'ala hadha, basi fa'ala hadha yakunu alfarqu kabiran baina tafsiri wa ta'wili, basi juu ya haya maelezo yakunu alfarqu kabiran, inakuwa tofauti ni kubwa sana baina tafsiri wa ta'wili, kati ya tafsiri na ta'wili, kwa sababu tawili ni kule kule kukizungumzia kile kile kitu, na lianna tafsira sharhun wa idahun lilkalami, kwa kuwa tafsiri ni kusherehesha, wa idha lianna tafsira sharhun wa idahun lilkalam, kwa kuwa kutafsiri ni kusherehesha na kufafanua maneno. Wa yakunu wujuduhu fi dhihni bitaaqulihi bihi, na yawa yale masherehesho ya tafsiri na mafafanuzi yanakuwa kupatikana kwake fi dhihni, katika bongo, bitaaqulihi bihi, kwa kuyatia akilini kwake yule mwenye kutafsiri kwa hayo maelezo na ufafanuzi wa maneno. Wa fil lisani, na pia hupatikana tafsiri katika ulimi, bil ibarati dallati alayhi, kwa maelezo yenye kujulisha juu ya maneno yenye kutafsiriwa. Ama ta'wilu, ama ta'wil fa huwa nafsul umuri almawjudati fil khariji, huwa ni nafsi ya mambo yenye kupatikana nje, ni yale yale yanayopatikana nje ndiyo ta'wil. Waqad darabu laka lidhalika mathalan, na hakika wamekupigia kwa ajili, waqad darabu lidhalika, na hakika wamepiga kwa ajili ya hayo maelezo ukupigia wewe, mathalan mfano, wa huwa nao huo mfano waliokupigia, idha qila talaat shamsu, pindi ukisemekana jua limechomoza, fatawilu hadha, basi kulitolea tawili hili lililosemekana ama haya yaliyosemekana kuyatolea tawili, huwa nafsu tuluiha, ni kule kuchomoza kwenyewe. Jua limechomoza, maana yake nini? Maana yake ni vile lilivyochomoza, kule kuchomoza kwake ndiyo maana ya jua limechomoza. Sasa hii ndo tawili, lakini tafsiri ni kusherehesha.
Kuchomoza jua, ni kaenda hivi, kafanyika hivi, kukawa hivi, hizo inakuwa tafsiri. Wa hadha huwa alghalibu fi lughati alqur'ani alkarimi, na hii tulivyoeleza ama huku tulivyoelezea ndio kwenye kushinda zaidi, ni aghlabia zaidi katika lugha ya Qur'an. Qala Allahu ta'ala am yaquluna iftarah qul fa'tu bisuratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Je, hunena kuwa mtume ameizua Qur'ani ama haya maneno ya Qur'ani? Je, usema hivyo? Qul, sema ewe Mtume Muhammad, fa'tu bisuratin mithli, njooni na sura japo moja mfano wa Qur'ani. Wad'u man istata'tum min duni llahi, na muombe na kuwalingania wale ambao munaowaweza pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum sadiqina, ikiwa ni wa kweli. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, bali wamekadhibisha makafiri kwa yale wasiyoyaringiza kwa ujuzi wao, wamekadhibisha kwa yale ambayo yako nje ya ujuzi wao. Walamma yatihim ta'wilu, na bado hayajawajilia ta'wili yake, manake kuweza kuyajua ndio haya. Falmuradu bitawili huna wuqu'ul mukhbari bihi, ni kutukia na kupatikana kile chenye kutolewa habari. Manake hawajakuwa na uwezo wa kuthibitisha na kuonesha ujuzi wao, ndio hunu hapa wa kuleta sura. Thalithan, tatu, qila inna tafsira, kumesemekana hakika tafsiri huwa ma waqa'a mubayyanan fi kitabillahi ta'ala, ni lile ambalo limetukia, yani limepatikana mubayyanan, ilhali ya kuwa limebainishwa fi kitabillahi ta'ala, katika chuo cha Allah tukshio, au muayyanan alayhi fi sahihi sunnati, au kilioainishwa katika usahihi wa sunna. Lianna maanahu qad dhahara wattadaha, kwa kuwa maana yake ni hakika imedhihiri na kufafanuka kuwa wazi. Yaani wengine wasema tafsiri ni kile kiliobainishwa na Qur'ani, kiko wazi, hakina matatizo, hiyo itakuwa, au kilioainishwa katika hadithi sahihi, kwa sababu itakuwa maana yake ishakuwa dhahiri na ishakuwa wazi. Watawilu, na wengine wakasema tawili huwa mastambatahu ulamau, ni waliofanyia istimbati wanazuoni, hiyo ndio itakuwa tawili. Walidha, na kwa ajili hiyo, qala ba'dhuhum, wakasema baadhi ya wanazuoni, atafsiru huwa ma yataallaqu birriwayati, tafsiri ni inayofungamana na riwaya, mapokezi katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'wilu huwa ma yataallaqu bidirayati, na ta'wili ni inayofungamana na ujuzi na khibra na ijtihadi ya wanazuoni. Wa hadha ma qalahu Suyuti fi kitabi al-Itqani, na haya ni yaliyosemwa na al-Imamu Suyuti katika kitabu chake maarufu cha Itqan, ambacho amesema katika juzu ya pili sahifa ya 173 mpaka 74 ameelezea maelezo kama haya ya tafsiri na tawili. Rabi'an, ya nne, kauli ya nne, qila inna tafsira huwa ma kathura istimaluhu fil alfadhi wa mufradatiha, tafsiri ni ile ambayo imekuwa wingi kutumika kwake katika matemshi na pwekepweke ya matemshi na mufradi za matemshi. Watawilu, na tawili, huwa ma kathura istimaluhu, ni ile ambayo imekuwa nyingi kutumika kwake fil maani wal jumali, katika maana ya maneno na jumla ya maneno. Hiyo inakuwa nini? Ni tawili.
Kama pana neno kilima hichi maana yake nini, mufradi wa neno hili maana yake ni nini, hiyo itakuwa kuelezea ni tafsiri. Lakini aya hii imependelea nini, hiyo itakuwa ni nini? Tawili. Hii aya maana yake ni kadhaa, ama hii jumla maana yake ni kadhaa. Lakini vile vilma vilma kuvielezea ni itakuwa ni tafsiri. Waqila ghairu dhalika, na kumesemekana yasiyokuwa hayo, mimma la yattasi'u hadha almukhtasaru lihasrihi, miongoni mwa ambayo haikundukii hunu mukhtasari kuyaringiza. Kwa hivyo wallahu ta'ala a'lamu, na Allah tuksheo ajua zaidi. Insha Allah, kwa ufupi tafsiri na tawili kama tulivyoanziwa mwanzo wa mlango, pana khilafu kati yake, kati ya wanazuoni. Kwa hivyo yoyote kauli utakayoishika ni maneno yanarejeleana. Huu ndo ufupi wa maelezo. Tawili na tafsiri hazikutupana, lakini panao tofauti kidogo kama tulivyosoma. Insha Allah, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.